Tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2003, mwana michezo wa mchezo wa kupiga makasia akiwa kwenye mtumbwi wake mdogo akifanya mazoezi katika bahari karibu na daraja linaloingia kwenye mji ujulikanao kama Bournemouth huko Dorset, Uingereza, alistuka alipoona kama mwili wa binadamu ukiwa unaelea kwenye maji. Aliamua kurudi pwani na kuwataarifu polisi juu ya ugunduzi wake. Na hapo ndipo mpango wa njama kubwa uliopelekea mauaji ya familia nzima kwa vizazi vyote vitatu ulipogundulika. Hii ilikuwa ni kesi kubwa sana na ghali sana iliyogharimu jeshi la polisi la Uingereza kiasi cha euro milioni 10 katika upelelezi wake. Polisi iliwabidi kusafiri India, Ufaransa, Belgium na Marekani ili kukusanya taarifa za ushahidi utakaowasaidia kuweza kuwapata na kuwatia hatiani wahusika wa unyama huo. Na katika kesi hiyo zaidi ya nakala 4,000 zilikusanywa kwa kusaidia katika harakati za polisi za kutatua kesi hiyo. Kutoka katika mwili uliopolewa majini, askari polisi walikuwa wameachiwa na huyo marehemu ushahidi muhimu, japo uko kwenye kipande kidogo cha karatasi, ambao uliwawezesha kujua ni kitu gani kilipata hiyo familia iliyopotea. Mwaka 2003, Amarjeet Chauhan alikuwa na umri wa miaka 46. Alizaliwa nchini India na alihamia Uingereza akiwa na miaka 23 kwa lengo la kutafuta maisha bora, na alifanikiwa kwenye hilo. Kufikia mwaka 2003 alikuwa mfanyabiashara mkubwa akimiliki kampuni ya kuhifadhi na kusafirisha mizigo ijulikanayo kama Siba Freight iliyokuwa na makao yake makuu karibu na uwanja wa ndege wa Heathrow. Akiwa anaishi katika nyumba yake iliyokuwa huko Heaston, magharibi mwa jiji la London. Amarjeet alikuwa mtu mashuhuri kutokana na uwezo aliokuwa nao. Alikuwa ni kipenzi cha watu, hasa wafanyakazi wa kampuni yake ambao walimpendea upole wake na uchangamfu wake. Amarjeet alikuwa ni mtu anayependa pesa na muda wote alikuwa akitafuta njia mpya ya kutengeneza pesa zaidi, hata kama ingekuwa sio halali, lakini akaona ingemwezesha kupata pesa ya ziada, alikuwa yuko tayari kufanya. Basi tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2003, Amarjeet aliondoka ofisini kwake kwa madai kwamba kuna mtu inabidi akutane naye kwa ajili ya mkutano wa kibiashara, kwamba mtu huyo anataka kununua kampuni yake ya Siba Freight kwa malipo ya kiasi cha euro milioni 3 pesa taslim. Kwa bahati mbaya hakumwambia mtu ni wapi hasa alikuwa anaenda kukutana na huyo mtu, na wala hakutaja jina la mtu huyo kwa mtu yeyote. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hakuonekana tena siku hiyo na siku zilizofuata, yaani ni kama alikuwa kapotea ghafla. Wafanyakazi wa kampuni yake baada ya kutomwona waliamua kutoa taarifa polisi kuwa Chauhan haonekani na hajulikani alipo. Lakini polisi hawakuchukulia taarifa hiyo kwa uzito, kwa kuwa polisi kila siku hupokea taarifa ya watu zaidi ya 500 kupotea, na sio kila taarifa huwa ni sahihi, maana wengine huwa wanaondoka tu na wengine wanaenda kulala kwa watu wao na kisha kurudi baada ya muda. Wengine huamua kujificha, hivyo polisi huwa wanachukulia taarifa kwa uzito pale ambapo kunakuwa kuna jambo ambalo sio la kawaida, kama kukuta sehemu ya makazi au ofisi ya huyo mtu anayedaiwa kupotea kumevurugwa, au aliwahi kupokea vitisho kabla ya kupotea, au huenda alikuwa akijihusisha na biashara haramu. Pia polisi huwa sio kila taarifa ya kupotea kwa mtu hupokelewa kama taarifa ya mauaji, kwa sababu inachukuliwa hivyo inaweza kuharibu uchunguzi kwa kufanya upelelezi usio sahihi na mwisho kuwatoa kwenye mstari. Pia polisi waligundua kulikuwa na sababu ya Chauhan kutaka kukimbia au kupotea, kwani mwaka 1996 Chauhan alikutwa na makosa 13 yaliyohusu kukwepa kodi na kuhukumiwa kwenda jela miaka 3. Alikuwa na tabia ya kutumia njia haramu Katika biashara kuongeza mapato ambazo alidai alizipata akiwa gerezani. Pia alikuwa akajenga urafiki na watu hatari, hasa wa magenge ya madawa ya kulevya, na wengi alikuwa amekutana nao wakati akitumikia kifungo chake. Kwa hiyo, kutokana na mambo aliyokuwa akiyafanya muda wote, alikuwa akihofia kuwa ikitokea uchunguzi wa aina yoyote kwenye kampuni yake, basi anaweza kukutwa na hatia akarudishwa gerezani. Pia alikuwa na kosa la kuoa mke wa pili aitwaye Nancy, ambaye ndiye alikuwa anaishi naye kwa muda huo pasipo kumtaraki mke wake wa kwanza. Hivyo alijua muda wowote anaweza kuwa mikononi mwa vyombo vya dola. Hivyo kutokana na hayo alikuwa lazima aishi maisha ya kuogopa vyombo vya dola, na pia kwa kuwa alikuwa na kampuni ambayo ilikuwa inaingiza kiasi kikubwa cha pesa kila siku, alikuwa pia akihofia usalama wake kutokana na watu waliokuwa wakifanya nao biashara za magendo. Jambo la kushangaza ni kwamba alipopotea hakuna aliyetoa taarifa mapema, sio familia yake wala wafanyakazi wa kampuni yake waliokuwa na hofu ya kupotea kwake. Ilikuwa ni kawaida kuondoka na asionekane kazini kwake kwa muda fulani bila kumwaga mtu yoyote, lakini wakati huo wakiwaza hayo, kumbe Chohan alikuwa akashikiliwa mateka baada ya kutekwa na watu watatu, ambao mmoja wa hao watu ndiye aliyekwenda kukutana naye. Alikuwa anashikiliwa mateka kwenye nyumba iliyoko nje ya mji wa London kiasi cha maili 100. Humo ndani alikuwa akilazimishwa kupiga simu kwa familia yake na kuambia kuwa wasiwe na wasiwasi, yuko njiani anarudi. Lakini jambo ambalo hawakuwa wanalifahamu ni kwamba wakati kashikiliwa na kulazimishwa kupiga simu, wawili kati ya watekaji hao walikuwa njiani kuelekea nyumbani kwake huko London. Huko nyumbani kwake ambako alikuwa akiishi na mke wake aitwaye Nancy, watoto wake wawili, mmoja akiwa na umri wa miaka 18 na mwingine miezi 2, pamoja na mama yake Nancy aliyekuwa katokea India kuja kuwatembelea. Walistushwa na mlango wa mbele ukigongwa. Mlango ulipofunguliwa, wanaume wawili wakiwa na bunduki walivamia na kuingia ndani kwa nguvu, wakawalazimisha wote kutoka nje na kuingia kwenye gari waliokuja nalo na kisha kuondoka nao kwa kasi. Mlango ulipofunguliwa, wanaume wawili wakiwa na bunduki walivamia na kuingia ndani kwa nguvu, wakawalazimisha wote kutoka nje na kuingia kwenye gari waliokuja nayo na kuondoka nao kwa kasi. Hakuna mtu ambaye alikuwa na ufahamu wa tukio hili kwa siku kadhaa kwamba Chohan na familia yake walikuwa wamepotea, kasoro tu wafanyakazi wenzake ambao walipiga simu polisi kutoa taarifa kwa kuwa hawakumuona kwa siku nyingi na simu nyumbani kwake ilikuwa ikiita tu pasipo kupokelewa. Lakini pia polisi hawakuchukulia kwa
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi Na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 06 72 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 06 72 92 30 92. Karibu sana na asante sana.